Kuna miaka ya Ibrahim iliyokuwa ya njaa, aibu, ukimbizi, kupoteza na utasa. Lakini swali la msingi asubuhi ya leo, miaka yako wewe ikoje? How about your life? Miaka yako wewe ikoje? Mabibi na mabwana, Mungu anapomwambia Ibrahim, mwaka ujao majira kama haya Sara atakuzalia mtoto wa kiume atakayezaa taifa na mataifa na falme na makabila ya watu. Ni wakati ambao pia tunakumbuka katika maisha ya Ibrahim mapito ambayo alipitia, nyakati ngumu alizokutana nazo, vipindi vya miaka tofauti tofauti ambayo alikutana nayo kwenye maisha yake, yaliyokuwa yamejaa aibu, yaliyokuwa yamejaa njaa, wakati mwingine ukimbizi, kupoteza, lakini na utasa. Ibrahimu alikuwa na miaka 100 wakati Mungu anazungumza naye habari hii, na Sara mke wake alikuwa na miaka 90 wakati Mungu anaongea naye. Sasa ninachoweza kuzungumza kwa ufupi, miaka ya Ibrahim, kuna wakati Biblia inasema hata njaa ikawepo wakati wa Ibrahim, njaa kubwa ikawepo juu ya uso wa nchi wakati wa Ibrahim. Na Biblia ninayosoma inaniambia Ibrahimu akaondoka akaenda Misri pamoja na Sara mke wake. Na Biblia inasema alipofika kule Misri, machawa wa mfalme, wapambe wa mfalme, wapambe wa rais wakamwambia mfalme wa Egypti ya kwamba kuna mtu amekuja na mke wake hapa, amekuja hapa na msichana, hakusema mke wake. Kuna mtu amekuja hapa na familia yake, lakini kimsingi ni mwanamke mzuri mno. Na Ibrahimu alimwambia Sara awali, akamwambia hawa watu nimegundua hawana hofu ya Mungu, na hawa watu wanaweza wakaniua mimi wakakuacha wewe ukiwa hai, na ndoto na maono na mahali ninapoenda sitafikia malengo yale ambayo ninakusudia, kwa kuwa Mungu si mwanadamu hata aseme uongo, ni Mungu ambaye akisema neno analitimiza. Na Biblia inasema akamwambia Sara, wakikuuliza sema mimi ni dada yako. Na wale wapambe na mfalme mwenyewe wa Egypt alipokuja akamuuliza Ibrahimu, akamwambia huyu ni dada yangu. Kwa hiyo yule binti akachukuliwa akapelekwa katika nyumba ya Farao kama mke wa Farao. Kama kuna jambo linaloweza kumuuma mwanaume yeyote duniani ni mke wake kuchukuliwa hadharani. Na Ibrahimu alipitia ni aibu kwanza, alipitia hiyo aibu, lakini pia haikuwa ni nchi yake, alienda kwenye ukimbizi. Lakini kile ninachotaka kuzungumza hapa, Ibrahimu aliishi maisha ya ukimbizi na alikimbia kwa sababu ya njaa mahali ambako alikokuwa anakaa hapakuwa na chakula, na mke wake akachukuliwa. Lakini ali experience miaka ya utasa wa Sara. Kwa miaka yote aliyokaa naye ulikuwa ni miaka ya utasa ambao hakuna mtoto alizaliwa kwenye nyumba hiyo ya Sara. Na Ibrahimu alienda katika hiyo miaka. Na mimi nataka nizungumze kwa uchache asubuhi ya leo juu ya miaka ambayo wakati mwingine umepitia kwenye maisha ya kwako na unajiuliza how, kama nilipoteza miaka 2 iliyopita, miaka 5, miaka 10, nimepita kwenye hasara, nimepita kwenye kupoteza, hivi kuna tumaini tena lililobakia kwenye maisha ya kwangu? Na mimi nataka nikuambie, unaweza ukafikiri umelaaniwa. Yaani kuna watu ambao wakipita kwenye hasara na changamoto hatafuti zile blessings, hauangalii zile baraka ambazo Mungu amewahi kusema na wewe. Unaanza kuconnect na laana za ukoo, unaanza kuconnect na laana za shangazi, sijui kuliapizwa, sijui kuna kitu gani, na una matokeo ya laana kuliko matokeo ya baraka, na kumbukumbu za laana kuliko kumbukumbu za baraka. Huyu mtu ni mtu ambaye Mungu alimbariki, anaitwa Ibrahim. Hii ni mchakato wa maisha ya Ibrahim, from how to who. Na napozungumza hapa kwenye safari yako ya from how to who, tafadhali nisikilize sawa sawa. Hivi ingefika mahali maisha yamekushinda mpaka mke wako anachukuliwa mbele yako, mke wako anachukuliwa mbele yako.
Hivi wewe ungefikiri una laana ya mizimu ya kwenu na ufukara wa kurogewa wa kiasi gani kwenye maisha ya kwako? Can you imagine? Maisha yamekushinda ili upate chakula unamtoa mkeo. Hivi wewe hivi wewe kwa kabila lako na nakufahamu ulivyo na idadi ya mizimu na idadi ya laana kwenye kichwa chako, hivi ungeweza kwenda mpaka laana ya ngapi? Lakini Ibrahim alimwambia Sara, just go, ninamwamini Mungu aliyeniita ya kwamba hata niacha wala hata nipungukia. Oh my God, ungempigia Jehova makofi mengi, haleluya. Ninajua Mungu aliyewahi kusema na mimi, na Mungu anasema na wewe. Hakusema na Ibrahim kwa maradi na moto na umeme, anasema naye kwa sauti kama ambavyo kwenye hii madhabahu Mungu anasemaga na wewe kila mara. Lakini akafikia kwenye pointi ya ufukara wa namna hii na kwenye njaa ya namna hii na kwenye aibu ya namna hii, from how to who. Asikudharau mtu, hata kama leo una kesi mahakamani, hata kama leo una magonjwa, hata kama leo umekata tamaa, ninachojua ya kwamba una safari ya from how to who, haijalishi mahali ambako unapitia leo. Na mimi nitasimama kama shahidi mwaminifu kwenye hii madhabahu, maana kufika utafika. Kama Ibrahimu alifika, na wewe utafika. Washindi wachache wangesema amina. Pigie Jehova vigelegele vya shangwe, haleluya. Umeanzisha ka product kako kaunga, haujauza tu paketi mbili, sijui umepataga hasara ya kitu gani, ulianika mahindi mvua ikanyesha, kwisha. La lana na lana na lana, ni laana tu unaangalia, ni kupoteza tu unaangalia. Lakini nataka nikuambie Mungu ana kusudi katika maisha yako. Amesema katika kinywa cha nabii Yoeli, akasema, maana nitawarudishia miaka iliyopotea, miaka iliyoliwa na parare na nzige na kutu na wezi na wanyang'anyi. Mungu anajua kama kuna miaka iliyopotea au miaka iliyoliwa. Mungu anajua kuna miaka iliyoliwa katika maisha yetu, na anasimama kwenye madhabahu hii kulipa fidia. From how to who. Washindi wachache wangempigia Jehova makofi ya shangwe na vigelegele. Maombi yangu asubuhi ya leo, ninataka ufocus kwenye blessings, uangalie kwenye positive ways ambazo Mungu ameweka kwenye maisha yako kuliko kuangalia kwenye negatives. Na watu wengi wanaangalia hivyo.